Halafu kwa kufikiri nchi hiyo mashuhuri huitwa Tanzania. Majira yetu haya yangekuwaje sasa? Utumwa wa nchi Nyerere ameuko.
Kimondo nilikuwa nakisikia Kimondo darasani kipindi nasoma kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari, lakini leo hii nimepata fursa ya kipekee ya kukiona kimondo. Zamani nilikuwa najua kimondo ni kitu cha ajabu sana kikubwa, kumbe kimondo ni amazing, eh? Yaani ukikiangalia sio chuma wala sio dhahabu fulani inakuja, lakini sio chuma, ni kitu ambacho cha ajabu sana. Kwa hiyo kukitembelea leo hii na kukishika, nimefurahi sana. Nimetimiza ile ndoto ambayo nilikuwa nasikia kwenye karatasi, leo hii nimekiona. Hapo ukifika unapata fursa nyingi, sio fursa ya kuona tu kimondo. Utakuta kuna mabanda wanazungumzia mambo ya kilimo, kuna bidhaa za kilimo, kuna mbegu mbalimbali, kuna vyombo vya kisasa ambavyo vinaweza vikafanya shughuli mbalimbali. Lakini kubwa zaidi nimejifunza kwamba Watanzania wengi ni wazalendo, watu wametoka sehemu mbalimbali. Tumemwona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Njombe ameacha shughuli zake, amekuja kutembelea Kimondo hapa.
Kwa kweli kimondo hiki ni uzembe wetu tu kutokukifahamu. Ni miaka mingi tangu tumeanza kukisoma, hamna ambaye hajakisoma hapa kati yetu. Kuna kimondo kile, yaani hata tupati wazo kwamba niende nikakione. Lakini tunajifunza kitu fulani kwamba sisi Watanzania inabidi tubadilike sasa, tupende vitu vyetu vya asili, vya kumbukumbu, vya historia ambavyo tunasema tukavione tu. Tutavijua. Sasa mimi nilichokuwa nawaza kuhusu kimondo, si unaambia kimondo ni nyota eh? Nyota ambayo ilidondoka. Wewe unafikiria nini? Unapoiangalia nyota kule juu, unafikiri na chini utakuta kitu kama juu tunakiona kinaonekana na miale miale. Lakini leo nimekuja kukiona, nilichokishangaa ni kitu ambacho hakieleweki, ni chuma, ni udongo, ni chuma fulani, ni kimondo kumbe kama chuma.
Ni chuma.
Ni chuma eh. Kwa hiyo unaanza
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, labda nikujulishe tu kwamba kile kimondo cha Mbozi kina composition ya nickel asilimia
wameandika pale, wameandika zote na nimepiga na nimesoma.
kwa hiyo ni chuma kwa asilimia kubwa ni chuma.
Kwa hiyo ninachoweza kusema mimi nilichojifunza, kwanza nimefurahi kuona sasa Tanzania tumeamka, tunaweza tukavitangaza vitu vyetu vya asili na kuvifanya kuwa vivutio. Na kama tutatengeneza vizuri na bado tunaendeleza mazingira, itatusaidia sana.
Maonyesho haya ya Kimondo ndani ya mkoa wetu wa Songwe yamefanikiwa kwa kiasi kikubwa, hususan wilaya yetu ya Ileje ambayo imefanya maandalizi makubwa kwenye bidhaa mbalimbali ambazo ni zina asili ya malikale, kwa maana ya kwamba tangu enzi hizo mababu zetu walikuwa wakizitumia. Tunavyo vikapo vya kiasili, tunazo mali mbalimbali za kiasili zilizokuwa zinatumika, mpaka nguo za kiasili zilizokuwa zinatumika. Hivi ni vitu ambavyo hatuna budi kusema sasa hivi kupitia Kimondo tuwe tunavionesha ili dunia ijue na itutambue kwamba Ileje ipo na ina mali kale zake za asili, lakini pia ina vivutio vizuri vya kiasili ambavyo watu wanaweza wakavitumia.
Kama nilivyozungumza kwenye hotuba yangu, kuikumbushia Wizara ya Maliasili na Utalii nini wafanye katika eneo hili. Kwanza watuletee wanyama, wazungushe fensi kwenye huu mlima hapa na eneo lile la Kimondo, watuletee wanyama wadogo wadogo wengi, swala na nini, wakiwepo pale, wakiongeza eneo hili, tukajenga nyumba za asili za wenyeji wa eneo hili. Sisi hapa kwetu ni rahisi sasa kuja kujenga mabanda ya kudumu, na ni kweli kabisa hiyo, na sisi tunaiona ni changamoto kwa mkoa wetu, lakini sisi ambacho tunakipanga sasa kukifanya kwa mkoa wetu wa Songwe ni kwamba hapa tunataka tujenge mabanda ya kudumu, lakini kwa kutumia vifaa vya asili vinavyopatikana katika mkoa wa Songwe na mikoa jirani ya mkoa wa Songwe. Kwa mfano kule Iringa tutapata miti ya mizuri mikubwa ya kufaa ujenzi wa kudumu, lakini pia tutatumia mianzi hapa. Tunapotumia haya mahema, sio utalii, sio uasili. Kwa hiyo lazima tutengeneze vitu vya asili. Tunataka wananchi wetu licha ya shughuli za Kimondo, lakini hapa ndio patumike kuja kufanya biashara, watu wauze na kununua. Ndio lengo, ni katikati ya mkoa wetu, barabara zinapitika, Hali ya hewa wakati huu inakuwa nzuri mwezi wa sita na mavuno yanakuwa yamepatikana. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kufanya maonyesho hayo yafanyike kuanzia tarehe 28 Juni mpaka tarehe 7.
Kwa upande wa taasisi za kwangu wa wizara yangu ni kwamba baada ya halmashauri kukamilisha ramani ya eneo hili na maandalizi ya eneo hili, sisi tutatengeneza miundombinu ya kudumu, kwa sababu tunaamini maonesho haya hayatakomea leo, yameanza sasa, yataendelea miaka yote ijayo. Kwa hiyo wito wangu kwa halmashauri hii ni kulipima eneo hili na kugawia kila taasisi eneo lake ili tuweze kufanya maonesho yao kuwa ya kudumu, mabanda yao ya kudumu. Na kwa taasisi zingine, ushauri wangu ili kuyapa picha kwamba maonesho haya ni ya kitaifa, kwa sababu Kimondo kinaazimishwa kama maadhimisho ya dunia nzima, sio kwa ajili ya Mbozi au ya Songwe au ya wapi, ni dunia nzima wanaadhimisha siku ya Kimondo duniani. Kwa hiyo yatakuwepo maadhimisho haya miaka yote ijayo. Nipo mimi, sipo mimi, yupo waziri wangu, hayupo waziri wangu, maadhimisho yataendelea. Kwa hiyo ni vizuri eneo hili likawekewa miundombinu ya kudumu ili kuhamasisha wawekezaji wakubwa kuja, lakini pia yatumike kwa shughuli zingine. Kwa mfano, baada ya maadhimisho haya kuna Nane Nane, kuna Sabasaba, kuna maonesho mengine ya biashara, ngoma za asili yanaweza kuendelea kutumika. Kwa ni wito wangu tu kwamba eneo hili liboreshwe. Sisi kwenye taasisi yetu nimetoa maelekezo, tumewapa Ngorongoro eneo hili la Kimondo. Ngorongoro wana wataalamu, wataangalia bajeti yao, waanze kutekeleza jambo gani kwa awamu, lakini mwisho wa siku ni wajibu wa Ngorongoro kulitangaza eneo hili, kuliboresha eneo hili na kulifanya liwe chanzo kizuri cha mapato cha nchi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.